Manzese safi! Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake, maana bila yeye sisi si kitu. Lakini pia tuwashukuru viongozi wa wilaya kwa kufika kwenye kata yetu. Sisi wana Manzese tunajivunia sana kuwa wamoja. Si kana kwamba hatugombani, tunagombana sana, lakini huwa tunagombana chumbani, tukija barazani tunacheka. Manzese oye! Kwa hiyo tunawashukuru sana viongozi wetu kwa kuwa mnatoka kata mbalimbali. Karibuni Manzese mje kujifunza. Ndugu mwenyekiti wa wilaya, sisi kama viongozi wa serikali kazi yetu ni moja tu, kupokea na kutekeleza maagizo yote yanayotolewa na Chama cha Mapinduzi. Kwa upande wa serikali na chama katika kata yetu ya Manzese tunaenda sawia kabisa. Lakini naomba nigusie tu kwenye swala alilozungumza mwenyekiti wa vijana, fursa ziko nyingi katika serikali. Tunasema ni bora tuambiane ukweli tupone kuliko kufichana. Kwenye serikali kuna vitu vingi, hasa kwenye vikundi vya vijana. Nimpongeze sana mwenyekiti wa vijana wa tawi la Midizini, yupo? Ni kijana ambaye anapambana kuhakikisha fursa za vijana zinamfikia. Tunatamani kuwa na vijana wa aina hii. Vijana wetu wa Chama cha Mapinduzi ni watu wanaopenda kulalamika. Tusipowaambia ukweli hatuwezi kupona. Tuache kulalamika na tuzikimbilie fursa. Leo ziko fursa, huwezi kupata mkopo kama huna eneo la biashara. Huwezi kupata mkopo kama huna mchanganuo wa biashara. Lakini leo vijana wa Chama cha Mapinduzi wanahisi wakishajiunda watano watapata. Haiwezekani. Mheshimiwa mwenyekiti wa vijana, nimekuwa nikizungumza na wewe muda mwingi, na haya ninayoyasema hapa nimekuwa nikikueleza. Vijana tuache kulalamika. Twendeni tukajifunze kwa mwenyekiti wa vijana wa tawi la Midizini. Mwenyekiti amejipambanua, sasa hivi ana eneo lake ambalo wako vijana wanashona nguo. Mimi kama diwani na uwezo wa kufika pale, nikaenda kumshauri afisa maendeleo wa manispaa, huyu ni kijana, oneni alichokianza. Atashindwa kupata mkopo huyo? Hawezi kushindwa. Lakini shida ni moja tu, vijana tunalalamika sana. Kwa hiyo tukuombe, sisi kama wasimamizi wa serikali tutaendelea kuwasimamia vijana, lakini mimi niwashukuru wanawake. Wanawake sasa tuko bize kupambana tokomeza kausha damu. Tuko bize kupambana kutokomeza asa. Tuko bize kupambana kutokomeza black. Hii mikopo imefanya wanawake wanakimbia nyumba zao. Tulikuwa tuna changamoto, leo nampa mkopo mwanamke milioni 3. Ataenda tu kununua vijola, atatunzana. Lakini leo mwanamke ukimpa milioni 20 atawaza kitu cha msingi kabisa cha kufanya. Kwa sisi kama madiwani wa viti maalum tunapambana kuhakikisha wanawake wanapata mikopo mikubwa ili tuende tukaanzishe viwanda vidogo vidogo, tukaanzishe viwanda vya kutengeneza chaki, viwanda vya mabatiki. Tumeona juzi waziri wetu wa maendeleo ya jamii ametoa tamko, tunaelekea kwenye siku ya wanawake, lakini sare rasmi itakayovaliwa ni batiki. Batiki linatengenezwa na mwanawake. Leo ukajiunda kikundi chako ukasema batiki hili hapa halitanunuliwa. Kwa hiyo niwaombe wanawake wenzangu, lakini na vijana tukapambane kuhakikisha kwamba tunajitahidi kuona hizi 10% zinatufikia kwa kuunda vikundi vilivyo bora. Mwisho, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa upande wetu wa kata ya Manzese. Sisi watoto wote wako madarasani form 1, kwa maana sisi kwenye upande wa elimu tuko vizuri. Bado tunapambana kutokomeza zero katika shule ya sekondari ya Manzese, lakini kwa umoja wetu wa chama na serikali tunaamini tutashinda. Asanteni sana na niwakaribishe sana.